أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. صدق الله العلي العظيم. سورة يوسف الآية 53. طبعا la kwanza la kuanza nalo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa taufiq na kutupa uwezo na nguvu zinazotoka kwake kuonana tena leo hii mwezi 14 wa Shawwal mfungo mosi mwaka wa 1444 Hijiria, sawa na Mei 5 2023 miladi, ambapo ni Ijumaa yetu ya pili kuweza kuonana katika mwezi huu wa Shawwal. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile jambo jingine la kusemwa ni kujaribu kukumbushana tu, kubakia kwenye vichwa vyetu matukio muhimu yaliyotokea katika historia ambayo yana mahusiano na dini yetu na Ahlul Bait alayhimus salam. Nayo vile vile ni vizuri kukumbushana tukawa tunayakumbuka ndani ya mwezi huu wa Shawwal au mfungo mosi kulitokea mambo gani. Miongoni mwa matukio muhimu yaliyotokea ni matukio manne yafuatayo. Tukio la kwanza lilikuwa ni tukio la Eidul Fitri ambalo lilikuwa mwezi mosi na tulioga salama salmini kwa mshikamano. Tukio la pili ni tukio lililotokea mwezi 6 Shawwal ambapo ni vita vya Hunaini. Tukio la tatu ni tukio la Ghaibatul Kubra, ghaiba kubwa ya kukatika mawasiliano ya moja kwa moja kati ya Waislamu ulimwenguni na kati ya Shi'atu Ali khasa Ahlul Bait mwaka wa 328 Hijria. Tukio hilo la ghaiba kubra, maficho makubwa, yalitokea mwezi huu wa Shawwal. Tukio la nne katika matukio makubwa ya mwezi huu wa Shawwal ni tukio la vita vya Uhudi vilivyotokea tarehe 15 au mwezi 15 wa Shawwal, vita vya pili baada ya vita vya Badri. Ama kuhusiana na wafiyat, vifo vya watu wakubwa katika mwezi huu, ni tarehe 10 mwaka wa 1979 baada ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran.
Aliuawa kishahidi mwana wa chuoni mkubwa, msomi mzito, Ayatullahi fil alamin wakati wake, Ashahidu Mutahhari. Bwana mkubwa huyu tunaweza kusema kama Khomeini Quddisa Sirru alifanya mapinduzi yakamuondoa Shah, Ayatullahi Mutahhari yeye aliyachukua mapinduzi akayapeleka universities, akayapeleka kwa wasomi wa vyuo vikuu. Vyuo vikuu vya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran vikauelewa Uislamu kwamba ni mfumo mzima wa maisha na watu wanaweza kuishi, na ikatumika Qur'ani kama vile katiba ya kuendesha nchi. Haya na mambo haya mazito yalifanywa ni bwana mkubwa huyu Ashahid Mutahhari, Mungu amrehemu. Na vitabu vyake, afwan, ndiyo vitabu pekee vinavyochapishwa kwa wingi na kila mwaka katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Bali mwenyewe As-Sayyid Ali Al-Khamenei, kiongozi wa Waislamu na marjaa wetu, yeye ametoa amri mara kwa mara ya kuchapishwa kwa vitabu vyake, bali na kusomwa vitabu vyake. Na ni nafasi hii ya kusoma vitabu vyake kuutambua Uislamu asilia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini mwisho nimalizie, alipokufa mwanawe, mwana wa chuoni mkubwa na mujtahid kipindi chake, mwanawe al-Imamu al-Khomeini Said Murtada, Said Mustafa, afwan, Said Mustafa, al-Imamu al-Khomeini hakulia, lakini alipopewa habari kifo cha Ayatullahi Mutahhari Khomeini alilia sana. Na waombeni msome vitabu vya Shahidi Mutahhari, kuna faida kubwa ya maarifa mtakayoipata. Lakini kifo cha pili ni kifo cha Hamza ibn Abdul Muttalib, ami yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliyeuliwa katika vita vya Uhud, ambapo mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi alikuwa akimswalia Hamza na amemtanguliza mbele, na kila gurupu la mashahidi linaloletwa alikuwa anaanza kumswalia Hamza. Kauli yake maarufu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoingia Madina baada ya vita vya Uhud, akawapata watu wa Madina wanalilia maiti zao, lakini Hamza ni mtu wa Makka. Mtume akatamka maneno yake maarufu na mashuhuri akisema, ama Hamza hana mtu wa kumlilia. Wanawake wa Madina wakaanza kumlilia Hamza, na ikawa ni sunna ya watu wa Madina mpaka leo hii katika majalisi zao na katika misiba yao, kwa kufuata maneno ya Mtume Muhammad, amma Hamza fala bawakiya la. Mpaka leo wanaanza kumlilia Hamza, ndiyo wawalilie marehemu mwingine salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Lakini kifo cha tatu au tukio la tatu ni tukio la kifo cha bwana mkubwa, mpokezi wa hadithi aliyekimbia katika nchi yake ya Hijaz akenda akafa katika ardhi ya Rai ambayo leo ni Teheran, Sayyid Abdul Azim al-Husaini mwaka wa 252, ishara ya dhulma zilizopita dhidi ya Ahlul Bait katika historia. Sayyid Abdul Azim al-Husaini aliyezikwa pale ambapo leo ni Teheran, ni moja katika markadi kubwa, lakini ni mtu aliyeishi kwa kujificha, hakujulikana mpaka baada ya kufa. Watu waliposoma wasia wake ndio wakamtambua ni nani. Watu waliokimbiwa kuuawa kwa sababu ya kuwafuata Ahlul Bait alayhimus salam. Lakini shahada ya nne ni shahada ya imamu wetu wa sita, bwana wetu na kiongozi wetu, ambaye mpaka madhhabu imeitwa kwa jina lake, Sayyiduna Jaafar bin Muhammadin as-Sadiq al-Musaddaq salawatullahi wasalamuhu alayhi, ambapo shahada yake ilikuwa ni mwaka wa 148 Hijria, alikufa kwa kupewa sumu. Tukio la tano katika vifo ni kifo cha mtoto wa Mtume Muhammad Ibrahim salawatullahi wasalamuhu alayhim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtoto pekee ambaye aliweza kufikia miaka 6 wa kiume wa Mtume Muhammad na akafariki, na siku aliyofariki likatokea tukio la kukamatwa kwa jua. Watu wakazungumza ya kwamba jua au mwezi, kitu kama hivi, watu wakazungumza kwamba sababu ni kifo cha Ibrahim. Mtume akasema la, tendo la kukamatwa kwa mwezi au jua ni matukio yanayohusiana na hali ya dunia, hayana mahusiano na kufa kwa Ibrahim. Na katika msiba huu Mtume sallallahu alayhi wa ali alipokuwa anamzika mwanawe alitokwa ni machozi. Mmoja katika waliohudhuria akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa ali, basi hata wewe pia unatoa machozi, unalia? Mtume akamwambia na kuhalalisha, na hii ni pointi muhimu, maana leo moja ya fikra zilizopo, watu wanapokumbwa na msiba wanakatazwa kulia na wanaambiwa maneno ya uongo kwamba, afwan kwa kutumia neno hilo zito, lakini maneno ambayo si ya kweli, ya kwamba wewe unapolia basi maiti anaadhibiwa, ambapo la, kila mtu atabeba mzigo wake, hakuna mtu anabeba madhambi ya mwenzake. Kwa hivyo kulia kwa Mtume Muhammad kwenye kifo cha Ibrahim mwanawe ni ishara kwamba kumlilia maiti wako ni jambo linafaa, ni jambo halina matatizo yoyote. Mtume akamwambia muulizaji, akamwambia alainu tadma, jicho linatoa machozi, walqalbu yahzan, na moyo unahuzunika, wala naqulu illa ma yuhibbuhu Allah, na wala hatuongei chochote isipokuwa tunaongea kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakipenda. Kwa hivyo kumlilia maiti wako si haramu. Kumlilia maiti wako ni jambo linajuzu, ni jambo halina matatizo yoyote. Kisichotakikana ni kuzungumza maneno ya kupituka mipaka. Kisichotakikana ni kuzungumza maneno ya kumlaumu Mungu na kumtia kwenye matatizo. Hicho ndicho ambacho hakipendezi. Wa illa Mtume tumeona hapa amemlilia, na hatuko katika mada hiyo, lakini tungeweza kuipanua kwa ufupi. Taban, ndugu zangu, maudhui yangu niliyoichagua ni ile ile ambayo niliianza kwenye Ijumaa ya kwanza, ya kwamba sisi tumeumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Je, baada ya Ramadhan tutaishiishi vipi? Tuishije baada ya Ramadhan? Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mengi mazuri tuliyoyafanya, kuna makubwa ya kufurahisha tuliyokuwa tunayafanya. Lakini je, baada ya kumalizika Ramadhan, hayo makubwa na mazuri tuliyokuwa tunayafanya tutabakia nayo? Tukasema tujaribu kuyazungumza haya mimbabi tadhkir. Mwanadamu ana tabia ya kusahau, lakini anapokumbushwa mara kwa mara huwa anakumbuka. Tukasema kuna mambo matano. Haya mambo matano lau kama mtu atayafanya vizuri, atayafuatilia, basi yale mazuri yaliyokuwa akiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, hatuna shaka ya kwamba ataendelea nayo na wala hatoyaacha. Jambo la kwanza tulisema ni kutaka kubadilika, al-ihsasu bilhajati ila taghyir. Jambo la pili tukasema ni almusharata, Ni kuweka ahadi kati yako wewe na nafsi yako kwenye ima kutaka kufanya jambo la kheri au kuacha jambo la shari. Jambo la tatu ni almuraqaba, ni kuwa macho, ni kuwa makini, kufuatilia lile ambalo umeliahidi, ima kulifanya au kuliacha kwa siku ile uliyoipanga. Jambo la nne ni almuhasaba, ni kupanga muda maalum, kama ni baada ya adhuhuri au kama ni baada ya magharibaini au kama ni kabla ya salatu laili, kuanza kujitathmini kwa ile ahadi uliyoiahidi ya jambo jema kulitekeleza au jambo baya kuliacha. Lakini la tano tukasema ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. At-tawakkulu ala Allah ni kitu kikubwa. Lakini vile vile maulama wa ilmu al-akhlaq, maulama walezi wa nyoyo, wametaja vile vile mambo matano mengine ambayo hayo vile vile yanaweza kumsaidia mtu katika kuilea nafsi yake, nafsi ambayo kama nilivyotangulia kusoma aya ya 53 ya suratu Yusuf ya kwamba hakika nafsi la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Nafsi hii unayoiona mwanadamu alivyoumbika, tabia zake zilivyo, maumbile yake, la ammaratun bisu, anapenda ubinafsi, anapenda yeye kwanza, anapenda hakubali kumsikiliza yoyote, hakubali awekewe sheria wala taratibu zozote, yuko huru. Yani ndivyo hivyo, yani ndivyo maumbile. Na ndio maana wanasema watu wote unaowaona wana ufiraunia ndani ya nyoyo zao, yani huko ndani kuna kaufirauna. Sasa kale kaufirauna kakipata nafasi, ndiyo kale alipofikia Firauna akasema ana rabbukumul a'la. Na ishara ya kwamba una kaufirauna, angalia unapomtuma mwanao maji ya kunywa, niletee maji, niletee kitu fulani, alafu akakataa, angalia unavyojisikia vibaya, uko tayari kumtandika, uko tayari kumpiga, si wende ukachukue, kwani kuna tatizo gani? Sasa kale kaufirauna kako, kale kakibri kako. Na ndiyo maana hata kwenye kutembea tumefunzwa namna ya kutembea, Wala tamshi fil ardi maraha, yani hata namna ya kutembea. Sasa hata kule kutembea kuna aksi, yani kuna akisi hali iliyoko ndani ya moyo, hali iliyoko ndani ya nafsi, namna ya kutembea. Yuko bwana mmoja, kijana mdogo tu, ndio kipindi cha balehe kile, alikuwa anapotembea mikono kidogo anaipanua. Yani sasa mzazi wake akawa anamwambia mikono inaenda vigosho, hiyo mikono inaenda vigosho. Vigosho ni mikono ki. Sasa ni kaina fulani kale kwa kujisikia. Kwa hivyo nafsi ndivyo ilivyo, amaratun bisu. Nafsi inapenda hiyo kwanza, na ndiyo maana unapata ubinafsi umetawala. Kuna kaasli fulani kama umbile hivyo, mimi kwanza alafu ndio mwingine. Kwa hivyo, lakini nafsi hii inaweza kuleleka, inaweza ikabadilika. Misingi mitano mingine ambayo maulama wanatupa. Msingi wa kwanza katika misingi mipya ni ikhtiyaru musahabatul akhyar. Katika mambo, ndugu zangu wapendwa, yatakayobakisha tabia zetu nzuri na mienendo yetu mizuri tuliyokuwa nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, jambo la kwanza ni kujitahidi wenzako wawe ni watu wa kheri. Musahabatul akhyar. Hakikisha marafiki zako ni watu wazuri. Hakikisha marafiki zako ni watu wema. Hakikisha kampani yako ni kampani ya watu wanaoswali swala tano.
Hili litakusaidia muadhini akisema hayya ala sala, utaondoka kwenye kikao cha kahawa utakwenda kuswali. Lakini kama unaocheza nao karata wote si watu wa swala tano, unaokwenda nao kwenye mazoezi ya mpira wote si watu wa swala tano, ulichokichuma cha kuswali ndani ya wakati kwenye mwezi wa Ramadhani hutoweza kuendelea nacho. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuwa na marafiki ambao si watu wema. Na ndugu zangu wapendwa, kwenye kipindi hiki ambacho tunapita kwenye mmomonyoko wa maadili uliopindukia ambao haujawahi kutokea katika historia ya mwanadamu, hakuna kipindi ambacho kinatakikana kuwa na marafiki wema na wazuri kama kipindi hiki. Bali ni wajibu wa sisi wazazi, ni wajibu wa sisi walezi kutambua mtoto wako nani anacheza naye, ni nani rafiki ya mtoto wako, ni nani anayekaa kikao kimoja na mtoto wako. Musahabatul akhyar. Kwa hivyo tendo la kusuhubiana na watu wa kheri na watu wazuri, tendo hili huenda likasaidia, bali litasaidia kuweza kubakisha zile tabia nzuri, yale maadili mema tuliyokuwa nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hili ni jambo la kwanza kwa haraka haraka. Jambo la pili ni ta'widul insani nafsah ala sifati al-akhlaqiyya. Ni mtu wajaribu Mungu alivyotuumba sisi, ametuumba unaweza kubadilika. Moja ya kitu kitakachotubakisha kwenye kubakia kama tulivyokuwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, tulikuwa hatuzungumzi urongo, tulikuwa na huruma ya kupindukia, tulikuwa tukihudhuria kwenye darsa zinazotolewa msikitini, tulikuwa tunapoona jambo la haram hapo hapo tunalikimbia, tulikuwa na nguvu ya kupambana kuyaacha maasi. Sasa hii nafsi ina uwezo wa kubadilika. Hebu jitahidi ile sifa mbaya uliyokuwa nayo, hakikisha unafanya mikakati ya kuiacha. Tujaribu kujifunza unyenyekevu, atawadhu. Tujaribu kujishusha, tujaribu kuwaheshimu wengine, tujaribu kujifunza zile sifa nzuri, sifa za ukarimu, sifa za kupenda watu, sifa za kukaa vizuri na majirani, sifa za ukarimu, zile sifa nzuri nzuri tulizokuwa nazo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunaweza sifa zile kuendelea kujilea nazo. Tukijilea na sifa hizo, ni moja ya vigezo muhimu tunaweza kubakia na sifa zetu nzuri kama tulivyokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jambo la tatu katika kutulea na kutubakisha vizuri ni an yuallima nafsa atarawi fi kulli ma yafaaluhu. Ni somo moja zuri sana. Ni mtu ajifunze utulivu chochote anachotaka kukifanya. Jambo lolote unalotaka kulifanya, usiwe na pupa, usiwe na haraka. Juzi nilipokea kesi ya kijana wa kiume anayesoma shule, lakini kijana yule kila siku anakuja na rafiki yake pale nyumbani. Mama mwenye nyumba, mama yake hataki achukue rafiki, akampiga mara ya kwanza, lakini baada ya wiki mbili mtoto yule akaja naye, akaja tena naye mara ya pili, akampiga mpaka akamtoa damu. Nikamwambia utakuja kumuua mtoto wa watu na utahukumiwa kunyongwa, utakuwa umefanya murder case. Sasa nifanyeje? Nikamwambia la kufanya ni hili, Siku wakija na mtoto wa watu wewe hulipendi, muite umwambie hili silipendi, mueleze madhara yake. Alafu tafuta kiboko kizuri. Akishamtoa yule mtoto wa watu, waambie watoto wamkamate, mlaze hapa chini, alafu mpige viboko 10 vikali vizito, lakini ukiwa huna hasira. Viboko vikali 10 vya kisawa sawa, kiasi hata asiweze kukaa vizuri. Taban sipendi malezi ya kupiga na katika wapinzani wa hayo, lakini wakati mwingine kiboko kinaweza kunyosha mambo. Sasa pointi muhimu ni hii. Tukio la kumpiga mwanawe, alikuwa akimpiga akiwa na hasira, na alipokuwa akimkataza alikuwa anamkataza akiwa na hasira. Sasa moja ya kuwa na tabia njema ya kubakisha maadili yetu, tunapotaka kufanya jambo tuwe na aina fulani ya utulivu, tusichukue hatua za haraka kwa sababu ya kukasirika. Jambo la nne ni al-ibtiad wal-hadhar min kulli shay'in yuhayyiju shahwa. Tuhakikishe kujiweka mbali na kila kitu ambacho kitaamsha matamanio. Ukiona jambo fulani nikiliona litaamsha matamanio yangu, hilo jiepushe nalo. Ukiona kitu fulani kitanipelekea kwenye kumkosea Mungu, hilo liache mapema. Kwa nini? Kwa sababu matamanio yakashaamka huwezi kuyazuia tena. Jambo la tano na la mwisho kwa sababu ya wakati, an yahtamma fil hadithi an uyubi nafsihi. Allahu akbar. Jitahidi siku zote kutafuta mapungufu uliyokuwa nayo. Usipambane kwenye kutafuta mapungufu ya watu. Jiangalie wewe mwenyewe kwanza. Je, ni mkweli? Wewe mwenyewe na nafsi yako. Je, kweli ni mwaminifu? Kweli naswali kwa wakati? Kweli naswali swalatu laili tahajjud? Mwezi wa Ramadhani ilikuwa siiachi, lakini hivi sasa je, naiswali? Na inaponipita je, nailipa? Usitafute fulani haswali swalatu fulana na kuhusu nini? Anza wewe mwenyewe binafsi. Mambo haya matano: kutafuta marafiki wema, kujifunza, kuifunza nafsi yako tabia njema, kujifunza utuvu kabla ya kufanya jambo lolote, kuhakikisha unajiweka mbali na mambo yoyote ambayo yataamsha matamanio yako, kujaribu kutafuta aibu ulizokuwa nazo, sio aibu za watu. Mambo haya matano maulama wa malezi wanasema yanaweza kutuweka vizuri katika malezi yetu, na zile sifa nzuri tulizokuwa nazo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huruma tulikuwa nayo, upendo tulikuwa nao, tulikuwa tunawapenda majirani, tunashirikiana nao vizuri, tulikuwa ni watu wema, tulikuwa ni mashia wa kupigiwa mfano, tulikuwa tukiwasaidia watu, tulikuwa tukiswali mwanzo wa wakati, tulikuwa swala ya tahajjud hatuiachi, tulikuwa dua kumail hatuiachi na dua nyinginezo. Sifa hizi zote tunaweza kubakia nazo kwa kufuata vigezo vitano hivi ambavyo nimevisema. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ya Rabbi, Allahumma salli ala Muhammad. Mungu nakuomba tawfiki na sharafu hizi, nifanye niliyosema na yafanyia kazi mimi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi Ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين.